Lakini kero yangu kubwa ambayo kwa niaba pia wananchi, kwa mara mwisho tulikuwa kwenye mikakati ya kujenga shule, lakini mwisho wa siku sijajua shule imeishia wapi. Lakini mara mwisho tumefanya kikao hapa, ikionekana kwamba kuna mwenyekiti ambaye ni mwenyekiti wa kitongoji chetu alikuwa anaitwa Ipiana Mwaula, lakini ikaonekana huko mtaani kuna baadhi ya risiti feki, lakini pia zilithibitishwa. Lakini mwisho wa siku mpaka kikao kinakuisha, ikaja ikaonekana kwamba ishu kubwa iko kwa TAKUKURU. Lakini mpaka sasa hivi wananchi hawa ambao wanapenda maendeleo wanapambana usiku na mchana kwamba Tanzania waitoe hapa, watamani waipeleke pale ambapo tunahitaji wote tuipeleke. Mpaka sasa hivi hatujui kinachoendelea. Asante sana.
Tumekuja tujenge Ipyana yetu, na kutoka chini ya sakafu ya moyo wangu nina imani wanaipyana, hakuna ambaye hataki maendeleo, hakuna. Hakuna ambaye hataki barabara zijengwe, yupo? Hakuna ambaye hataki maji yaje, yupo? Hakuna ambaye hataki hospitali ijengwe, yupo? Hakuna ambaye hataki umeme uje, yupo? Hakuna ambaye hataki shule ya sekondari isijengwe, hayupo. Haya matatizo ndugu yangu yapo, tunayashughulikia, lakini yasiturudishe nyuma, tusonge mbele. Ninachohakikishia, nirudie tena, serikali yenu ni sikivu. Mkuu wa wilaya haya matatizo yaliyoko hapa anayajua, na mimi ameniambia ukawaambia wanaipyana tunamtafuta huyu mtu popote alipo, ni lazima akamatwe. Kama tutakubaliana wanaipyana, niko chini ya miguu yenu, tusiue kata kwa ajili ya mtu mmoja. Huwezi ukaua kata kwa sababu mimi nimekuudhi, mimi mmoja tu, ukaue kizazi cha watoto wote. Hapana. Mimi nikikuudhi, achana na mimi, tusonge mbele kwa ajili ya wengi. Ninawaomba wanaipyana, niko chini ya miguu yenu. Niseme nini? Mnataka niseme nini? Mnataka niseme nini? Niwaombeje? Mbunguke basi. Nawaomba sana wanaipyana, ninawaomba, niko chini ya miguu yenu, ninawaomba sana, twendeni tujenge sekondari, ni maendeleo yetu sisi wenyewe. Mnataka niseme nini? Niinueni mtoto wenu. Nikiomba shule, nikiomba sekondari, waseme kuna sekondari imeanzishwa, niwe na uwezo wa kuishawishi serikali ilete pesa. Hivi siwezi kuishawishi serikali, msinipe kazi ngumu. Angalieni pale bondeni, walinunua eneo, nikasema tunaleta sekondari. Samia akasema nimekusikia, ameleta shilingi milioni 600 ya kujenga sekondari. Ipyana hatutaki. Ipyana oye! Ninajua mimi nimesema hakuna ambacho sikijui, na hata tukisema hapa, niwaambieni ukweli, hata turudie kusema kusema kusema, ile pesa haipo. Si tumesema tuseme ukweli, ile pesa haipo mpaka atakapokamatwa. Je, tusubiri? Sasa niwaombe ambao wataamua kusubiri kwamba Ipyana ife kwa ajili ya mtu mmoja, waseme moyoni mwao kwamba sisi tutasubiri. Lakini wale ambao wanaitakia mema Ipyana, tusije tukamuue Mwambije. Hahusiki, wanaohusika ni wengine. Na kama kuna wengine mmesikia wamehusika, si tuambieni wakamatwe? Wakamatwe. Ipyana oye! Hilo nimelisikia na nakuagiza mtendaji, hebu fuatilieni hawa watu. Sawa? Kama wapo wengine wafuatilieni. Tusiache watu wanasumbuka wakati kumbe mlolongo ni mrefu.
Ipyana oye! Niwaahidi kitu kimoja tu. Mnataka niwaahidi? Mtakapoanza kujenga shule, wakati tunasubiri hilo, mwakani nitawaletea shilingi milioni 3 mimi. Lakini haina uhusiano na ile iliyopotea. Natoa mifuko 100, lakini nitaleta shilingi milioni 3. Au napo hamtaki? Mnataka hamtaki? Mnapoanza kujenga sekondari naleta shilingi milioni za kutoka kwa nani? Kwa mbunge. Ili tuende sawa, michango iendelee. Lakini wale watu lazima wapatikane. Ipyana oye! Mimi sina lingine la kusema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.